Maisha yako ni matokeo ya neno lililopandwa ndani yako. Moyo wako ni kama shamba. Maneno yanayotamkwa ni mbegu inayopandwa ndani ya moyo wako. Ukiangalia moyo wako kuna taarifa nyingi sana, lakini hizo taarifa ni matokeo ya neno lililozungumzwa. Mwanadamu uko chini ya mbingu unaongozwa kwa neno. Kuna wengine walikutamkia laana, tayari ile mbegu inakuwa. Kuna wengine walikutamkia baraka, nayo ni mbegu. So vita yako inashindana baina ya neno na nini na neno. Unaposhuka chini kiroho, ni wakati ambao adui anapanda mbegu za uharibifu kwenye maisha yako. Neema ya Mungu inaposhuka, uwepo wa Mungu unaposhuka, ni wakati ambao adui anapanda mbegu kwenye maisha yako. Hizi mbegu zikianza kukua, nini tunategemea? Kutakuwa kuna mabadiliko ya tofauti kwenye maisha yako, kwa sababu siku zote mpango wa adui ni kuharibu future za watu, ni kuharibu hatima za watu.